Fika hapa ni wakati wa sherehe, ni wakati wa tafrija ya kula na kunywa kwa Kristo, ya kula na kunywa ndani ya Kristo. Hatuji hapa wakavu tukakaa hapa tukatoka pale mlangoni wakavu na tumetoka kwa Kristo. Kristo ni utele. Ndani ya Kristo kuna utele. Ndio maana mtu anaanza kaja amesinyaa, anatoka pale kifua mbele, anatabasamu, yuko vizuri. Unamuuliza umetoka wapi? Kanisani bwana. Anasema, aise, kanisa lako liko wapi aise? Nije Jumapili, kwa sababu sio kwa furaha hii, sio kwa uchangamfu huu, sio kwa nguvu hizi, sio kwa ujasiri huu unaotembea nao. Ni kwa sababu tumekula na kunywa tafrija katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndio maana ukiona tumekuja hapa, halafu umekuja namna hii, tukafanya ibada tukamaliza, unatoka pale mlangoni hivi, umetoka wapi? Kanisani ndio tunatoka. Haipaswi kuwa hivyo. Wala hapa sio mahali pa kuja kuhukumiana. Hapa ni mahali ambapo unakuja, Bwana anakupa haki yako, anakutakasa, anakupatanisha na damu yake, anakujaza, anakuambia songa mbele mtoto wangu. Mtu amejikwaa huko, anasema ngoja niende kanisani. Kanisani ndio penye uponyaji. Ngoja niende. Amefika kanisani, Bwana alikuwa anamngoja kwa sababu alimuona alipojikwaa kule. Haleluya. Kwa hiyo wakati unaanza safari unasema naenda kanisani, Roho ndio anashughulika na wewe, njoo, njoo, njoo. Ile unaingia pale, unafika hapa, Roho yuko busy kukusaidia uweke mambo sawa, kukusaidia upokee uponyaji, kukusaidia ujazwe furaha, upatanishwe na kwa damu yake. Ipo tayari inapatanisha. Katikati ya ibada umeshakuwa fresh, unajazwa, unajazwa, ile unatoka umejaa. Unakutana na wale walioweka mtego, unasema vipi, umetoka wapi? Kanisani. Umesahau. Unakuta unatirika. Unatirika. Kwa nini? Uko ndani ya Kristo. Yesu anasema ukiwa ndani yake hakuna kukuchomoa huko. Achana na uongo wa shetani eti unaweza kuwa ndani ya Kristo afu shetani akaja kukuchomoa huko ndani ya Kristo akakutupa huko nje. Haiwezekani. Ni wewe mwenyewe utoke huko. Wewe mwenyewe ukiamua kutoka, hiyo ni biashara nyingine. Unajua mambo mengine tusiwe tunayasema kinywani hapa, yatokee hapa. Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Kwa hiyo kinachokuondolea furaha saa zote, huyo ndio adui yako, anakutafutia mauti. Chochote ukiona chochote kinakuondolea furaha, sema wewe nimeshakugundua adui, chomoka. Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. Furahini ndani ya Kristo siku zote, tena nasema furahini. Unajua pale alikosema furahini katika Bwana siku zote, maana yake lile neno Bwana ni Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anasema furahini katika Kristo siku zote, tena nasema furahini. Tumeitiwa kufurahi saa zote. Kwa nini? Inawezekanaje? Kwa kuwa tuko ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo hakuna kukuondolea furaha yako. Ukiona kuna furaha yako inaondolewa, jiulize, je, niko ndani ya Kristo au nimetoka naishi kwenye mwili?